Asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Reverend Pasteur Moise na kia tena tuendeleshe mada yetu ambayo tuko nayo inayosema kubomola misingi. Tulisema misingi ni mafondation ambayo wandugu yetu baba, mama waliofanya na mababu zetu waliofanya na sisi kabla hatuko, na ile mambo inaendelea kutufata. Najua tulisoma katika kitabu cha Mwanzo, tukazungumza katika kitabu cha Maombolezo, mahali ambapo inasema nos pères ont péché, ne sont plus là, mais c'est nous qui portons leur peine et leurs iniquités. Hawako tena, wamekufa, lakini sisi ndio tunabeba mabaya. Niko nakwambia kwamba hii mambo, hii mada ambayo tuko nayo itakusaidia kugundua ni nini, alors, namna gani utajua kama mimi nina misingi ama maisha ambayo niko napitilia ni maisha ya misingi. Kitu cha kwanza, mujamaa yako hamuprogrese, hamuendeleaki, maisha ni vile vile tu. Tuko tunasema kubomola misingi ya kifamilia, hamuendeleaki, hamufanyiki wake. Kila mtu anayekuchuruza mpaka ahombe, anatumika kazi inaisha, anafanya. Ukiangalia sasa mugeneration yote njo gisi munakuwa tatali alihombaka baba na akahomba nao naokoka, lakini unabakia mwa ile bihombo, jua ya kwamba uko misingi. Kitu cha kwanza hamwendele yake. Ya pili inayofanya kama mtu ajue kama mko misingi, nyi wote mnakufia mu miaka moya. Baba alikufa mu 40, grand frère alikufa mu 40, tate na alikufiaka mu 40, na wewe uko na waza tu kukufa mu 40, magonjwa ilishakufata. Unakutana nyi wote mko na miaka moya ya kuishi, miaka moya ya kuendelea, miaka moya ya kufanyikiwa, miaka moya jumla, kwamba kuko watu walilimite maisha yenu, na ile ni misingi inayokuwa katika familia suva iko mjamaa zenye tunatoka ndani. Ingine ni ya kukufa mbele ya miaka. Munakufa nyi bote mbele ya miaka, donc muko limite maveuvage nyi bote, unakuwa nakutana nyi bote muko vile, jua ya kwamba uko misingi. Ya tatu, ya ine, utakutana mu misingi yenu muko ndani, hakuna mwalisomaka. Nyi wote mulishasoma, lakini hakuna mwanakuwa na kazi. Unakuwa na walisansi na badokteri na bakontable na baduanie, lakini wote wanaikala kunyumba, wote bibi wanakuwa na kazi ya nguvu sana, ni ya kuuzisha matuska au ni ya kutembeza ile uchuruzi ya mkono ya makaleso ku mikono, ya kutembeza makengele, wala unakuwa natembea na nini ile ma vernis mu quartier. Juu ya nini? Weye balishalimite musitumiki, unakutana mwanatumika banamuloga tu, jua ya kwamba kuna kitu ke balifanyaka musiendelee, amusome. Ni wote munaposoma hakuna kitu na mwalisomaka, baba hakusomaka, tata alisomaka, hakufanya. Unakutana nyi wote mko vile. Ingine bulevi, unakutana nyi wote mko balevi, jamaa yote ni balevi. Tata alikuwa mlevi akazala babako, babako akakuwa mlevi, au akazala mamako, mamako akakuwa mlevi, na nyi wote mko balevi, na mtoto munjukuu naye ni mlevi. Unakutana na mwenye aliokoka anajifanya naokoka, anatoka mwa ile jamaa. Kesho unaanza kuambia so nono tia beaucoup de graisse. Unaenda kwa mganga, mganga anakuambia unajaa mafuta mengi, na kwa sasa kwa kumaliza hii mafuta inabidi ukuwe na kunywa pombe ya makali ya kidogo kidogo tu. Kesho unaanza kunywa haiko kidogo, haiko tena mameziro, unaanza lewa mubatu, unakuwa pastere mlevi, munganga mlevi. Ndio nakuwa naambia bwanangu vrema akipata makuta analewa. Baba yake naye alikuwa hai, sina alikuwa tu analewa. Juu vrema pastor ashaanza kuwa analewa, anajikoyolea. Anatoka wapi? Anatoka misingi ya ulevi. Unakutana nyi wote mko mnaishi ile maisha malgre wokovu. Na kufundisha Na ndakwambia remède ama solution ya kutoka mwa hivi vitu. Haiko tu ulevi. Unakutana mwa ile ulevi, babako ama tate yako alioa nje, na wewe unakuwa tu mlevi, na wewe unazala nje. Ndio unakuwa nakutana nyi wote ni wakuzala nje, kila mtu yuko na wake mtoto nje. Baba yako alikufaka iko alishakamata cinq femmes, na wewe ulishakuwa msaba juu. Wakati mtu anapanda mbegu haipandika hiyo peke, inaleta vingine. Sasa unakuwa nakutana kama baba yako ye hakufikaka pale, mimi ulishafika pale. Ni kusema jitahidi sana ujue kutoka mwa ile misingi au nom de Jésus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka niseme tena ingine yenye natuma wakujue kama wewe unatoka misingi, nyi wote mko ba visirani. Unakutana jamaa yote ni watu ya visirani, na kumwanya anafanyaka visirani akipiga mtoto mpaka mlume. Tutate yake alikuwa anapiga watu, anavichwa, anatosha watu meno. Sasa yeye alishakosa atatosha meno, akipiga mtoto wake anamluma yeye wote, anampiga kibambazi juu ya kwamba anatoka misingi ya watu hawakufani wakupigana. Njoo nakutana pastere ni karateka, iko napiga tu watu, anapiga na bibi yake, anapiga watoto. Sasa no, ni vyetu, ni vya mudamu. Ah, iko vya mudamu, vya mubaya havikuwa vya mudamu. Jua nini vya mzuri haviwezi kuwa mudamu. Unakutana huko misingi ya nani? Misingi ya kugombana, misingi ya kutosha mamimba. Ndio unakutana mama alitosha mimba moya, lakini unazala katoto yeye anatosha hata senki. Au akitosha mama akitosha mbili, jua kwamba na atatosha sita, na zote ze watu walishajua mkartie. Jua nini? Alimtengenezea misingi ya batosha mamimba, naye anatosha mimba. Ile misingi yote ce sont des liens de nos familles, ndio banasema en français. Ile misingi ya kijamaa, ukifanya vile utakuwa unakutana sasa kuna misingi ya baenda kubaguzi, ama misingi ya watu wenye wanafanya nini, misingi ya watu wenye wanaendaga kumafumu. Unakutana na katoto kadogo anajua kwenda kumafumu, donc unakutana mtu ni mfumu tu, ndio unakutana iko natembea anasema sio tate yangu aliniachia mfumu yake, iko natembea muvile na sakoshi, hajue kitu, lakini kwa kuwa anabeba ile damu ya mfumu, naye anakuwa tu mfumu. Na unakutana misingi ile iko naleta problème. Or la Bible dit ceci, Biblia inasema kwamba Mungu anapiga wale wote ambao wasiopomtegemea. So unakutana sasa wazazi yako walienda kuwafumu, bakakusacrifier, bakasacrifier kizazi, eti mimi nipate kazi, mimi nipate kuheshimika, mimi nipate ndoa, mimi niheshimike mwa hii nyumba. Wazazi wanaenda fanya ile kitu, wakati wanafanya kitu swandi zake i protège leurs enfants, kumbe viko wana créer misingi yenye hawatajua, na ile misingi inasindikizwa toujours. Hakuna misingi bila sadaka. Hawezi jenga nyumba bila sima, hawezi jenga nyumba bila béton armé. No nakutana sasa biko bana armé bale batoto wenye biko banazala, biko bana armé batoto banjukube, biko banazala, biko bana armé, kila mtu anakuya anabeba ile mizimu kwa jina la Yesu. Lakini sasa na ingine misingi ya kulainia watu wa mingi wanalaani watoto yao. Nakutana wewe unaishi mjamaa ya kulaani tu watu. Njoo nakutana mama anazala mtoto anamvulia manguo gisi unaona hii gisi siku vale kwenye ulitokeaka na basi. Ndio nakutana ona zala mtoto bibi yako naye anamlaani juu ya nini? Misingi kama haikukamata takamata bibi yako. Ndio nakutana mtu aliweza kutoka mu nyumba, mamaka alitoka mu nyumba mpaka naota kutoka mtu utashikaza kaza tu. Unaona tuende ndio naona babibi ba pastere ba mingi banaendaka, kumbe ba pastere walienda kamata babibi ba mu mizimu na wanaishi tu ile mizimu tu, na unaokoka unahubiri habari njema, lakini misingi yako au na bibi yako sena reklamo, unashindwa, unashangala. Sasa namna gani ile mambo tutaiepuka? Kitu cha kwanza ni kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Ya kwanza ile.
Hapana kutegemea misalaba, hapana kutegemea mashapele, kutegemea Mungu tu aliye hai. Biblia inasema kwamba usipomtegemea Mungu utashangala, maisha yako yataharibika. Kwa sababu walitegemea miungu na ile miungu inatufuata. Kitu cha kwanza ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi ya maisha yako. Ya pili ni kujua ya kwamba, kujua kwanza kwenye unatoka. Ukishamwamini Kristo ubatiziwe, na haiko kubatiziwa na kila pasteri. Haiko kila pasteri ndio anabatiza mtu. Hata kama watu wote biko wanabatiza leo na wamunjia wanakubatiza. Oro kubatiza mtu unampatia imani, na ile imani amini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na uamini kabisa kama ulimwamini na mwalikuaminisha naye. Eske iko na Mungu wala na Mungu juu akikubatiza na kupatia Mungu mwenye anabeba. Sasa kama hana Mungu na ikiona Mungu wa busharati, ndio nautoka kubatiziwa na sharata sana, unatoka kubatiziwa unakunywa pombe sana, unatoka kubatiziwa njo unaanza fanya vitu vya havina maana. Juu ya nini? Mwenye alikubatiza alikupokelesha Yesu, na yeye mwenyewe ni wa misingi. Ndio unakutana watu wa mingi wanachaka batiziwa, lakini hawachunge ubatizo. Juu ya nini? Beba libabatiza biko wana misingi. Mungu awabariki. Najua tutaishia hapa kwa leo, tutaendelesha siku ya sita. Utanipata tena siku ya sita ili mambo yenye nakwambia nikuonyeshe namna gani utatoka mwa hii misingi. Mungu akubariki. Onje unanisikia, onje unanifuata, utoke mwa ile misingi. Mungu umwamini na uitike kubatiza, na mwenye akubatiza asikubatize kwa ufamie, kwa ufana, kwa mtu fulani. Umuitike akubatize na uamini kabisa kama anabeba Mungu, ili nao bebe ule Mungu ambaye pastor wako alikubatiza unabeba naye. Mungu akubariki. Acha nikuombee. Mungu wangu na Baba yangu, kila anayenisikia siku ya leo anapofuata audio hii video hii ambayo natoa, Mungu wa mamlaka yote apate kufunguliwa. Huyu ambaye anatoka misingi ya ulevi atoke ulevi, ya usharati atoke usharati, ya wizi atoke mwizi, ya kutolewa atoke misingi ya kutolewa. Baba hakuoaka, shangazi hakuna mwana olewa, misingi na mkamata mtu huyu Baba apate kuolewa yeye kwa jina la Yesu. Huyu ambaye baba hakutumika, mama hakutumika, yeye batumike Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye ananisikia na ananifuata hapa, e Mungu apate kupata naye apate kutoka misingi. Aliyekuwa hajenge nyumba ajenge nyumba, hana kazi apate kazi, hana ndoa apate ndoa, hana chochote kiliofunga misingi ilifunga maisha yake, iende kuachilia maisha yake. Ninakushukuru Mungu kwa maana umenisikia lambo, naomba kupitia uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki.